Wakati nashtuka kutoka usingizini, huku kijasho chembamba kikinitoka, mbele yangu naona mzunguko mkubwa wa magari. Jirani yangu ananiambia huu ndio mzunguko mkubwa zaidi wa magari nchini Tanzania mpaka sasa. Mwingine anadakia na kusema mji huu umebarikiwa bwana, maana nani asiyeujua mji huu kwa historia ya muziki au nikutajia wanasoka wake? Kwa lafudhi ile, akili inaniambia sasa nimeingia Morogoro. Kutaka kuwakata kauli, nikawaambia na wajua ninyi Waluguru na Wapogoro kwa maneno na vipaji, tangu enzi za Moro Jazz mpaka kina Kichuya na Mohamed Hussein, ila vipi kuhusu elimu, mko sawa? Mmoja anacheka kwa kusikitika, kisha ananiuliza, wewe unakifahamu chuo cha kwanza kufundisha watoto wa machifu nchi hii kipo Morogoro, kinaitwa Mzumbe? Nasema kwa nini nihadithiwe na nipo Morogoro? Nafunga safari. Kilomita takribani 20 kutoka stendi kuu ya mabasi ya Msamvu Morogoro mpaka ninapokuta kibao kilichoandikwa Mzumbe University Main Campus. Shida yangu ni kuifahamu historia ya chuo hiki. Narudishwa mpaka mwaka 1953 katika uongozi wa kikoloni wa Kiingereza, wakianzisha shule ya ndani ya kufundisha machifu na wafanyakazi wenye nafasi katika ofisi zao, lakini mafunzo hayo yakapandishwa ngazi baada ya Tanganyika kupata uhuru na kuanza kutolewa kwa wafanyakazi wa serikali, maafisa maendeleo wa vijiji na wafanyakazi wa mahakama. Wakati mitaa ya chuo hiko ikiendelea kunifumbua macho, naambiwa mwaka 1972 shule hiyo iliunganishwa na taasisi ya utawala wa umma kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuzaliwa taasisi ya maendeleo ya jamii Institute of Development Management au kwa kifupi IDM Mzumbe, ikiwa ni taasisi ya elimu ya juu ya kutoa mafunzo kwa mameneja wa umma na sekta binafsi. Baada ya kukua kwa taasisi hiyo na kufanikiwa kutoa rasilimali watu waliokuwa na msaada mkubwa kwa taifa na nje ya nchi, serikali ikaamua kuipandisha hadhi na kuwa chuo kikuu cha umma kuanzia mwaka 2001. Wakati akili yangu ikiendelea kufunguka kwa kupata historia hii, mara naona watu wakiwa ukumbini wakijadiliana mambo mbalimbali kwa maendeleo ya chuo na wanafunzi wake. Baada ya kuuliza, naambiwa hii ni convocation. Nauliza tena, ndiyo nini? Profesa Honest Ngoi ananiambia njoo kijana nikujuze, nami natega sikio.
Convocation kama vile ni mkutano wa wahitimu wa Chuo Kikuu Mzumbe. Kwa hiyo wale wote ambao wamepitia Mzumbe, na kwa maana ya historia Mzumbe zamani ilikuwa inaitwa IDM Mzumbe, Institute of Development Management Mzumbe, alafu kabadilishwa ndio kwa chuo kikuu. Kwa hiyo wale wote waliosoma iliyokuwa taasisi ya maendeleo Mzumbe IDM na Chuo Kikuu Mzumbe wanakuwa ni kama vile wanachama wanaingia kwenye chama hicho kinaitwa alumni. Sasa alumni maana yake watu ambao wamemaliza chuo kikuu Mzumbe wanakuwa na umoja. Na kabla ya mahafali hukutana kila mwaka mara moja kujadiliana mambo mbalimbali yakiwemo maendeleo ya chuo, lakini msingi zaidi hawa alumni ambao sasa ni wale ambao walipitia chuo kikuu cha chuo husika, kwa maana sasa Chuo Kikuu Mzumbe na iliyokuwa IDM Institute of Development Management Mzumbe ndio wanachama.
Lakini wakati wa convocation ile nikaona wanafunzi kadhaa wakipewa zawadi kwa kufanya vizuri katika masomo ya muhula huu, nami ni nani nisizungumze nao?
Kwa chuo cha Mzumbe nimepata ambacho nilikuwa natarajia kipindi nakuja kujiunga nacho, maarifa mbalimbali, kujifunza maisha, maisha ya taaluma, maisha ya mahusiano na maisha mengine pia. Nimewekwa katika awadi ya mwanafunzi aliyofanya vizuri katika somo la Managing Public Private Partnership. Siri ya mafanikio katika kufaulu ni kujituma.
Sifa kubwa ya kumaliza kwenye rank hiyo ya kama best student kwenye field and research report ni kwa sababu ya misingi ambayo imewekwa na chuo chetu, kwa maana ya the way walimu wetu wanavyofundisha, lakini the difficultness au ule ugumu ambao wao wanatufundisha na kugeuza ule ugumu kuwa kama changamoto kwenye masomo ya research.
Lakini wanafunzi wanajisikiaje kuwa ni moja ya watu waliopita katika chuo hicho chenye historia kubwa ya kuzalisha viongozi watendaji wa nchi?
Kwanza anasema Mzumbe ni Wasongo. Kwa that's the pride, yani nafurahi. Cha kwanza ni watu wanasema Mzumbe ni pagumu, ila sio pagumu. Kwa hiyo msiogope. Lakini Mzumbe, mazingira ya Mzumbe kwa kweli ni friendly kwa kusoma. Hayana changanyikeni, hayana changamoto, hayana harakati nyingi. Kwa hiyo kama ukifocus kusoma unasoma, Mzumbe unasoma. Kwa sababu hamna, ni mbali na mjini, hata ukitaka kwenda club Unakuwa discouraged.
Tumeweza kuona maendeleo makubwa sana yakifanyika katika Chuo Kikuu cha Mzumbe, kuanzia ilipokuwa katika jina la IDM mpaka imefika hii jina la Mzumbe. Tunaona maendeleo mengi makubwa ambayo yamefanyika. Tunaona sasa hizi tumeanzisha campus nyingine, ni hapa hapa campus kubwa, lakini katika maeneo ya Maekani kuna majengo mazuri ya kisasa ambayo yanamwezesha mwanafunzi yoyote wa Chuo Kikuu Mzumbe, awe mwanafunzi wa kike au kiume, kuweza kujisomea na mwisho wa siku kupata elimu ambayo ni bora na kwenda kuwatumikia taifa na wananchi wote wa Tanzania.
Nikiangalia sifa ya Mzumbe na idadi ya wanafunzi waliopita hapa, nashawishika kuona kama eneo la madarasa halitoshi. Makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Lugano Kusiluka ananiambia safari yako chuoni hapa itakufungua macho na ukawaambia Watanzania ya kuwa sisi Mzumbe tulianza mapema mpango wa kuitumia vizuri ardhi yetu, na hapa tulipo tumeshajenga jengo kubwa la madarasa na ofisi ili tuongeze idadi ya wanafunzi, tusiache mtu mtaani kama anataka kusoma.
Kiliamua kuanza kujenga miundombinu mipya kwa ajili ya chuo na kwa lengo la muda mrefu la kuongeza idadi ya wanafunzi ambao watakuwa wanasoma katika chuo hiki. Lakini ukiongeza idadi, maana yake unaongeza na wafanyakazi, lakini unaongeza na watu wengi sana ambao watakuja kutoa huduma katika chuo. Kwa hiyo tulitengeneza mpango mkuu wa matumizi ya ardhi na huo ndio tunaofuata. Kwa hiyo tumeanza na miundombinu michache. Hapa tulipo ni jengo kwa ajili ya madarasa na kumbi za mihadhara, lakini pia kuna ofisi kwa ajili ya wafanyakazi 50.
Swali jingine likanijia, sasa hao wanafunzi wote mtakaochukua watalala wapi? Profesa Kusiluka ananiambia kuna eneo linaitwa Maekani. Eneo hili hapo mwanzo lilikuwa ni msitu, japo walikuwa wakilimiliki wao, ila kwa sasa wameamua kulijengea hostel za wanafunzi na litachukua zaidi ya wanafunzi 1000. Profesa ananing'ata sikio na kusema hizi ndizo hostels bora kuwahi kutokea.
Maana yake ni kwamba wanafunzi ambao watakuwa wanakaa kwenye hostel hizi sio lazima wawahi alfajiri kwenda kwenye madarasa ambayo yako mahali ambapo campus yetu ya muda mrefu. Kwa hiyo tumepunguza hiyo. Lakini niseme pia kwamba ili eneo mnaoliona tulipo hapa lina jumla ya ekari kama 600, na kwa hiyo miundombinu mipya yote ya Chuo Kikuu Mzumbe tunategemea kuijenga katika eneo hili, na standard za miundombinu zitakuwa ni kama hizi za hostel tunazoona na za madarasa. Kwa hiyo uwekezaji kwa ujumla, bila kutaja namba moja moja, kwa ujumla naweza kusema katika kipindi cha miaka 5 iliyopita uwekezaji ambao umetokana na hela ambazo tumezipata moja kwa moja kutoka serikalini na zingine ambazo tunazikusanya kama mapato ya ndani hapa chuoni ni takriban bilioni 15.
Mengine Profesa Kusiluka alining'ata sikio, lakini kwa vile ni jambo zuri, wacha niliseme. Ameniambia kampasi za Mbeya na Dar es Salaam msikonde, kwani kuna miundombinu bora inafanyiwa kazi kwa ajili yenu. Jengo la wanafunzi 900 jijini Mbeya na ile iliyokuwa Tegeta High School kwa Dar es Salaam, ni dhahiri sasa value for money kwa Chuo Kikuu Mzumbe inaonekana. Kwa majengo haya wacha nigeuze zangu niendelee na safari. Uwepo wangu Chuo Kikuu Mzumbe Morogoro umenifungua pakubwa sana.